Tulichukua break kidogo, tulikuwa tumepata mapumziko kidogo. Sasa tuendelee na dalili ya nne inayoweza kuonesha dalili za kuonesha kama upo kwenye hatari ya kifedha. Changamoto ambazo tumekuwa tukikutana nazo kwenye masuala ya kifedha. Tulisema dalili ya nne ni unaishiwa kabla ya mwisho wa mwezi. Hii haswa ni kwa wafanyakazi, yaani wewe kila mwezi pesa zako huwa zinaishia njiani. Ingawa mshahara wako unaolipwa huwa unaambiwa ni kwa ajili ya mwezi mzima. Sasa ila wewe huwa unaishia njiani kabla ya mwezi wenyewe kufika. Yaani hii dalili ya hatari, unaishiwa kabla ya mwisho wa mwezi. Kuna watu kwenye ofisi zao huwa wanajulikana kama watu wanaomba salary advance. Yaani huwa haiwezi kuvuka miezi miwili kabla hawajaomba kutanguliziwa mshahara kwanza. Wengi huwa tunakopa. Ni kweli. Ila wengine huwa wanakopa. Kila mtu ofisini wakiwaahidi kuwa watalipa mwisho wa mwezi. Wanaahidi nitalipa mwisho wa mwezi. Kuna mtu amelipa na kweli nitakulipa mwisho wa mwezi. Yaani kuna watu ambao kabla mshahara haujaingia kwenye akaunti yao tayari ameshaishiwa. Ukiona unaishi kwa namna hii, basi endelea kusoma zaidi vitabu, aidha kunifuatilia sana kwenye clip hizi, kwa sababu kuna nidhamu unahitaji kuzijenga. Kuna nidhamu unahitaji kujijenga. Ya tano, dalili ya tano, tunakuwa tunasema stress zako nyingi huwa zinatokana na pesa. Yaani mawazo yako mengi huwa yanatokana na hela. Ni kweli kila mtu huwa anapitia stress, ila wewe ukijichunguza kila wakati stress zako huwa zinatokana na mambo yanayohusiana na pesa, mambo yanayohusiana na pesa, mambo yanayohusiana na pesa, changamoto nyingi za kipesa. Kuna watu wengi wazuri ambao umewapoteza kwenye maisha yako kwa sababu ya mambo yanayohusiana na pesa. Ulikopa pesa, hukulipa, sasa umepoteza marafiki wazuri. Kila wakati matatizo yanayokukosesha usingizi, yanakunyima furaha, siku zote huwa yanahusiana na pesa tunazo, sio vitu vingine. Ukiona stress zako nyingi zinatokana na mambo ya pesa, basi ujue kuwa kuna tatizo kubwa kwenye eneo lako la pesa. Mungu akusaidie sana na Mungu anisaidie sana. Dalili ya sita, umeanza kuwakimbia wanaokudai. Umeanza kuwakimbia wanaokudai. Sasa naomba hapa nitasema zaidi. Ukianza kufanya vitu kwa ajili ya kuwakimbia wanaokudai, hii ni dalili mbaya sana inaonyesha kuwa kuna tatizo ambalo limekuwa kubwa zaidi ambalo linakukabili. Ukianza kuona umeanza kubadilisha namba za simu ili watu wasikupate, umeanza kuzima simu ili usipatikane, au umeanza kuwablock watu kwenye simu yako, hii inaonyesha tatizo la kifedha ulionalo ni kubwa mno. Kuna wakati utaona umeanza kukosa uhuru wa kuwa katika hii dunia. Nilikutana na rafiki yangu mmoja hivi, anasema hata kuweka jambo langu status, mambo yangu hata naogopa kuchangia kwenye makundi ya WhatsApp kwa kuogopa kujulikana kuwa nipo. Yaani unaogopa kwenye kundi la WhatsApp, sasa unaogopa kuchangia kwa sababu wakikujua upo. Ukiwa kwenye dalili hii utagundua kuwa umeanza kukwepa kwenye maeneo fulani kwa sababu ya hofu ya kukutana na wale wanaokudai. Wakati mwingine hata kwenye nyumba za ibada, aidha unaacha kwenda au unahama, unaamua kuwa mwisho kuingia na wa kwanza kutoka. Hii dalili mbaya sana. Ukiona jambo hilo, unahitaji kupiga magoti na kumwambia Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie, nataka nianze upya. Naomba ufanye tafakari ya katika somo la leo. Ukiangalia maisha yako ya sasa kwenye eneo lako la kifedha, ni dalili ipi kati ya hizo zilizotajwa wewe imekugusa zaidi au inakuingia moja kwa moja kwenye eneo lako la maisha ya kifedha? Una dalili zaidi ya tatu, ujue uko kwenye hatari mbaya zaidi na unahitaji kufanyiwa kazi. Tunasema kufanyiwa kazi au counseling ya haraka sana, au ufanyie kazi mwenyewe kwenye masomo yanayokuja. Nadhani utaweza kuelewa zaidi. Mada zijayo tutaangalia mbinu kama tano hivi za kukusaidia ili pesa zako zisiwe zinapotea.
Sote tunaporusha masomo haya tupo darasani tunajifunza hizo financial freedom, uhuru wa kifedha. Kwa hiyo tutaangalia basi kwa upana. Unyenyekevu umenikuza.